Kitu ambayo imefanya kwanza akatrend sana ni ile kipindi alikuwa anaifanya kupitia mtandao wa YouTube inajulikana kama Wife Material. Hivi juzi alipost kupitia mtandao wake wa Instagram na kusema hii kipindi haikokuwa real, ilikuwa scripted. Watu walimtupia maneno mengi sana pale kwenye mitandao. Tina, kwanza kabisa, kwanza wewe ukiangalia ile kipindi, najua watu wengi walikuwa wanaitazama, hata kama ufuatilii, najua unamfollow kwenye mtandao wa Instagram.
Yeah.
Unachukuliaje maoni ya Eric Omondi kuja waziwazi na kusema kwamba kipindi hiki haikuwa reality TV bali ilikuwa scripted?
Alisema ni scripted. Of course kila mtu alikuwa anajua ilikuwa scripted from the beginning, unajua kutoka hapo awali haikuwa inakaa kitu real. Eric si msee wa kufanya vitu kaa hivyo, lakini saa venye alimalizia hiyo statement yake akaja akasema ya kwamba unajua at least sasa watu wanajua studio yake, ile kazi anafanya, watu wamemkasirikia. But at the end of the day watu wamemkumbuka tena na at least wanajua kuna studio sasa.
Na watu wengi walikuwa wanajiuliza bana ama bana, kwa sababu watu walikuwa wanaonekana kama wanabusiana busiana hivi, kama alikuwa ukweli. Swaj.
Ama ni video inatokea.
Hey, unajua Eric Omondi amekuwa very controversial siku mingi tu, si ati ni ya kwanza. Alafu pia comedians kuna vile kwa trust hauwezi jua nini ukweli, nini ndio kiki. So kwangu mimi nasema tu yeye alipiga kazi yake tu, yeye alipiga, alicheza kama yeye.
Alicheza kama yeye akapiga hela akaenda zake zake, sio?
Kweli kabisa.
Cha msingi zaidi ni kwamba ni showbiz. Na ningependa pia baadaye mgeni wetu wa siku anaitwa Jasper Morome, ni mchekeshaji pia. Ningependa kupata maoni yake baadaye, ila hiyo ni kwa sasa baadaye. Ila pia kwenye story nyingine ambayo imetrend wiki hii ni story ya mwanamitindo kutokea pande za Uingereza wanamuita Naomi Campbell. Naomi Campbell huyu ni model. Wiki hii amegonga vichwa vya habari baada ya kutangazwa kwa yeye atakuwa balozi wa Kenya kimataifa. Watu wengi walienda kwenye mitandao ya Twitter, ikiwemo mwenzangu hapa Tina Kagia.
Acha kwambia Samir, hii story ilinikasirisha, bado imenikasirisha. Watu waliongea vibaya, wakanitusi, wakasema nini ama nini. Lakini tuseme tu ukweli, kuna Wakenya wengi ambao wangefanya hii kazi. Sawa. Naomi anakujanga huku I think every year if I'm not wrong, sivyo? Alafu pia alikuwa na date jamaa fulani billionaire ambaye pia alikuwa anakuja huku.
Kweli.
Lakini kuna Wakenya ambao hata kama wakujangi sana, bado wana represent the brand, Eddie Githegi, si ndio?
Kweli. Eddie Githeki.
Kuna Lupita Nyong'o, kuna Wakenya wengi. Why go the American way?
Ni mwigizaji wa kimataifa.
Eh?
Ni mwigizaji wa kimataifa pale za Hollywood, Eddie Githegi na Lupita Nyong'o.
Ai. Lupita,
Upande wa Swaj, kabla labda niachie maoni yangu.
Hata mimi nitasema mimi sijui, unajua tunafaa tujivunie sisi wenzetu hapa Kenya. So tungepatia mtu ambaye yuko hapa, mtu ambaye hata kama yani tunamuona tuna relate na yeye sababu ni wetu. Hata mimi niko, unajua tuko wengi.
Hata mchekeshaji ambaye ni mgeni wetu anaitwa Jasper Morome amepiga magwanda fulani hivi ya Kikenya Kenya, pia anaweza represent.
Hata Jasper.
Anyway, tuende kwenye, mimi ningesema hivi, nadhani Naomi Campbell ata represent kimataifa vizuri, na pia wanaweza kumchukua yeye na wachukue watu wengine kwa sababu mbona budget ndefu tu. Anyway, tunaenda break kidogo, tukirudi tutakuja tupige story mbili tatu na mchekeshaji.